Anasema sabirina wasadiqina walqanitina walmustaghfirina, wale wenye kuleta istighfar, ailladhina, wale ambao kwamba yabdhuluna, wanato, nimeruka eh? Tayib, wasabirina wasadiqina walqanitina walmunfiqina, na wale wanaotoa kwa ajili ya Allah, alladhina yabdhuluna amwalahum fi wujuhi lkhairi, wanatoa katika njia za kheri, sio kudhamini mipira kwa mabilioni ya pesa, misikiti ikawa kama mayatima, walimu wa madrasa wakakosa pa kushika. Watu wanadhamini mipira na vilabu mbalimbali kwa mapesa mabilioni, watu wanapewa zawadi mbalimbali, lakini maskini huku katika dini yetu kuna takamia. Watu hawa wenye sifa ya kuiogopa siku ya Kiyama, yumfikuna, wanatoa kwa ajili ya Allah. Allah anatuambia wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'dhama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Toeni kwa ajili ya Allah. Mungu anaona alichowaneemesheni, mkopesheni Allah. Unazo neema kokote uliko ukasikia darasa hili, hebu nenda kakidhamini chuo, sema mimi kila mwezi nitawalipa walimu watatu, kima cha chini cha mshahara kwa nchi yetu ya Unguja ni shilingi 300,000 na wajukuze hivi. Hebu nenda ukawalipe walimu watulie kuwasomesha watoto wetu Qur'ani. Usidhamini mipira, isiwe kombe la mbuzi wala kombe la vyura wala kombe la nyoka. Dhamini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu isomeshwe, ndugu yangu, ukapate radhi za Mola wako siku ya Kiyama. Hapo tu ndipo utakapopata radhi zake. Sifa za watu watakaoingia katika pepo, kama ipo ya kudhamini mipira, endelea. Kama Mungu amesema katika kitabu chochote kile, na wanaodhamini mipira na wanaodhamini mamisi Tanzania, dhamini utakwenda peponi. Lakini kama hajasema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamali yako yote unayoyatoa unayatoa katika habaan manthura, huna utakachokipata mbele za Allah. Tayib, walmustaghfirina bil ashar, na wale wanaoleta istighfari kumuomba Mola wao awasamehe makosa yao, sio tu wakati mwepesi mwepesi. Allah anasema bil ashar, 8:30 usiku, 9 umekaa unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usidhani kupata cheti hichi ni maskhara hivyo, ukadhani labda kuja darasani ndio ushamaliza kazi. Hapa ndio unakuja kujifunza namna gani utakifikia hicho cheti. Bado ndio safari inaanza. Usibweteke, usiumalize usiku kwa madenda na makoromo. Inuka uzungumze na Mola wako. Allah anawasifu watu ambao attakau walmustaghfirina bil ashar, ni wale watu wanapata wakati, katika wakati huo wa pingapinga la usiku, ananyanyuka mtu anakwenda kuchukua tahara, anasimama na Mola wake kumtaka msamaha. Ai wakta sahari, wakati wa sahari. Kubaila tului alfajiri, huu ni wakati inapokaribia alfajiri kuchomoza, yani saa 8:30 9 huko. Amka, mwambie Mola wako unataka nini, unataka akuweke katika nafasi gani fil janna, uwe katika asabiquna asabiqun au unataka uwe katika ashabul maimana? Mwambie Mola wako unataka nini.
Jamani, mboni tunakwenda kusoma digrii ushapata, unakwenda kuomba tena wende ukasome Malaysia, Indonesia, China, Uingereza, kwa sababu unataka ukirudi ofisini uoneshe gamba, sio zile zizidi, au inawezekana unajua kabisa baada ya mwaka mmoja mimi nastaafishwa, wanasema kwa manufaa ya taifa. Umefahamu? Maana kubaki kwako kazini kwa umri ulionayo ni kuitia hasara taifa. Kwa hivyo hatukutaki tena na digrii yako, kaa huko. Umefahamu bwana? Lakini unasema ngoja nikasome ili nikirejea, japo bado miezi mitatu, nikionesha gamba langu. Ukistaafu, si unastaafu kidogo, ile pensheni yako inanenepa. Uongo bwana? Kwa nini hutaki pensheni mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Baada ya sala tano basi, baada ya kuja darasani, kwa nini hukai ukasoma Qur'ani? Kwa nini hukai ukamswalia Mtume? Kwa nini hukai ukaleta istighfar? Hutaki pensheni wewe? Tayib, walmustaghfirina bil ashar. Kwa nini iwe bil ashar? Naam, anasema Mwenyezi Mungu katika surati Yusuf, na wanawazuoni wanatutafsiria pale ndugu zake Yusuf walipomuomba radhi ndugu yao Yusuf, wakamuomba radhi baba yao na mama yao, qalu, walisema ya abana, ewe baba wetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha sisi kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Inna kunna khatiin, kwa hakika sisi tulikosea, mawazo yetu yalitupeleka siko anakoturidhia Mola wetu. Baba wewe tuombee, tuombee baba yetu kwa Allah. Ndipo mzee Yakubu aliwaambia watoto wake kama Qur'ani inavyosema, qal, alisema mzee Yakubu, saufa astaghfiru lakum rabbi. Saufa ina maana ya muda, Hakusema saastaghfiru, ungelikuwa muda mchache, lakini saufa, baada ya muda ukapita, nitawaombea msamaha. Saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Kwa nini alisema saufa? Wanatuambia wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri ni kwamba alikuwa anaungojea wakati muwafaka. Wakati muwafaka ndio huo wa saharu, huo wakati 8 usiku, 8:30. Wakati huo kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume anasema, yanzilu fi kulli lailatin ila samai dunia rabbuna, anashuka Mola wetu kwa namna anavyojua mwenyewe subhanahu wa ta'ala, au anafungua milango yake ya rehma subhanahu wa ta'ala, hina yabqa thuluthu laili al-akhir, pale inapobakia thuluthi ya usiku ya mwisho, kuanzia 8:30 kwenda mwisho huko. Fayaqul subhana, anatangaza, hal min sailin fauutihi, kuna yoyote ana ombi la lolote nimpe ombi lake. Hal min da'in, kuna yoyote muombaji ana shida na jambo fulani, fa astajibu lahu, huu ndio wakati wa kumuitikia. Hal min mustaghfirin, kuna mtu yoyote anataka kuomba msamaha kwa makosa aliyoyafanya mchana, fa aghfiru lahu, nimsamehe. Aya, anauliza Mwenyezi Mungu anatoa ofa, mimi na wewe tunamjibu kwa kukoroma. Mungu anatoa ofa. Tuko pamoja eh? Walmustaghfirina bil ashar. Mwenyezi Mungu anazitaja hizo ndiyo sifa zao eh? Kwamba watu wenye kutaka msamaha wakati wa usiku. Kwa hivyo haya tunayasoma kwa taufiki ya Allah, atuwezeshe tuyabebe ili tukayafanyie kazi, ili siku ya Kiyama sisi sote tukaoneshane vyeti, mimi cheti changu hichi na mwingine aseme cheti changu hichi, na watu wa peponi watafanya hivyo. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumuqra'u Kitabia, njooni oneni daraja niliyopata. Wewe mwanao hapa akitokea katika wale 100 bora Tanzania waliofanya mtihani wa form 4, unashangilia na unapeleka taarifa kila mahala. Mwanao labda umnunulie ndege haitoshi, labda umnunulie meli haitoshi, ile zawadi ya kumpa mwanao kwa sababu katokea 100 wa kwanza katika Tanzania. Umefahamu? Na zawadi akitokea katika 10 bora anaweza akarushwa kwenda Uingereza akawaone watu wanakaa vipi uchi. Umefahamu eh? Taib, anapelekwa huko kwanza kwa zawadi. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatoa vyeti, atatoa vyeti kuwapa watu, awape watu vyeti vile, wakisha kuona matokeo yao namna yalivyokuwa mazuri, ndio atawaambia watu kwa fahari, haumuqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na uhakika siku ya Kiyama nitakutana na hisabu yangu, nilijitahidi. Nilijitahidi. Jitahidi uwe wewe na mimi miongoni mwa watakaoonyesha vyeti vyao siku ya Kiyama. Vya duniani vitakuwa vizuri, utapatia nafasi ya mchuzi mwekundu, lakini mchuzi mwekundu bila ya kupata na zawadi kesho akhera peponi hauna maana yoyote.